Mara iko na matatizo. Sababu hiyo, last year nilikuja nikasema tujenge transmission line kutoka Rabai kuja Bomani mpaka Kilifi. That was phase 1. Na itakamilika by June this year. Pia tumeunganisha transmission line nyingine ya kuleta umeme kutoka Kilifi kuja Weru mpaka Malindi. Hapo tunatumia karibu shilingi bilioni 9 kuunganisha hiyo stima so that we can have reliable power and we can power the industries that currently are present and those that we are looking for into the future. Nitarudi hapa kwa mapenzi ya Mungu in the next by June, July, kwa sababu Kenya Power na REREC wanakamilisha hizo transmission lines so that we can have reliable power in Kilifi County. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi, na mimi nataka niwaulize viongozi wote, saa hizi ni kushughulika na vile ya kupanga mambo ya maendeleo ya wananchi. Kuna siku itakuja ya kuomba kura. Election is a one-day event. Development is an everyday assignment. Na ndio tunataka tushirikiane tukiwa hivyo. So mimi nawauliza, mbali na hiyo kazi ambayo nimesema, mumeniuliza pia mambo ya barabara. Ni kweli ile barabara ya kutoka Mariakani tukafikisha Bamba, mkatuuliza itoke Bamba ikuje Garsen, ikuje sio Garsen but ikuje Ganze na iteremke mpaka Kilifi. So nakubaliana na mbunge Tungule, mbunge wetu wa pale Ganze, ya kwamba hiyo barabara inahitaji kukamilika, and I want to commit that we are working on the resources to make sure that that road is done, kwa sababu ni barabara ya muhimu sana. Mbunge huyu Tungule sijui anasema barabara hiyo imekwama mahali fulani, lakini nataka nikuambie mheshimiwa, kutoka pale Ganze, sijui kama imefika pale Matano Manne ama bado. Bado. Sasa tutasukuma ifike Matano Manne alafu ifike pia Kilifi. Na mimi nataka mbunge wewe wa, mtu wa kuto, wewe pale Matano Manne nilisema nilipatiana pesa ya kujenga kanisa, sijui kama ilijengwa, utaniambia baadaye kama ilijengwa hiyo kanisa ama iliendaje. Kwa sababu nilikuwa nashangaa sana hii Matano Manne ni sijui ni kitu gani, lakini I will come to Matano Manne nijue hii Matano ilikuwa Matano alafu ikakuwa Manne ama ilikuwa Manne alafu ikawa Matano. Takujia huko mnieleze. So poleni kwa wale watu walipata ajali kwa barabara ambaye inakuja kwa huyu mzee. Na kwanza wacha nimshukuru huyu mzee. Kama huyu mzee angekubali kutoka kijiji hii aende mahali pazuri penye maendeleo, pengine hata hii stima imefika hapa haingefika. So mbali na hii stima, mumesema ya kwamba barabara ya kuja mpaka hapa Kamale tutengeneze, sivyo? So nataka nimshukuru gavana wenu, amesema ya kwamba kuanzia pale kibao cha Fundiza atatengeneza, sijui atafikisha wapi hapo, pengine 6-7 kilometers. Mshatengeneza ya 4 kilometers, ongeza hiyo ingine 4 kilometers, ile itabaki uniache mimi nitengeneze. Nitatengeneza hiyo barabara ndugu Mng'aro kutoka pale Ramada, alafu ikuje Ado ifike hapa Kamale.
Ama nirudi nyuma kidogo? Haya, nitarudi nyuma kidogo. Ndio. So tutashirikiana namna hiyo, ndugu Mung'aro, ndio tuweze kusongesha mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tusongeshe mbele. Mimi vile vile nataka niwashauri ya kwamba katika harakati hii ya kuleta usawa na kuunganisha Wakenya, hatutaki kuacha jamii ndogo ndogo nyuma. Nilikuwa hapa katika sherehe ya watu wa Pemba. Najua ya kwamba watu wa Wata wako katika sehemu hii, na mimi nataka niwahakikishie vile vile ya kwamba mambo yenu tulishawapatia code, na hapo tutajipanga namna hiyo namna hiyo, alafu mtakuwa sawa. Lakini katika hii mambo ya vetting tumesema mtu asiulizwe maswali kuzidi yale Wakenya wengine wanaulizwa. Viongozi wenu wamenieleza ya kwamba unajua hapa niko na bahati kubwa. Huyu Michael Kingi ni rafiki yangu, tumefanya kazi na yeye. Ule Harry Kombe ni rafiki yangu, tumefanya kazi na yeye. Ule mtu yangu ya UDA ako area hapa, si ndio? Pia ni mtu yangu ya chama, tunafanya kazi na yeye. So I am spoiled for choices. Hawa watu wote ni wangwana, ni watu wazuri. Najua kuna mahasidi wanaamini ya kwamba ati hapa tutachanganyikiwa, alafu tufanye mambo, alafu tuharibu. Mimi nataka niwaambie, sisi kama watu ambao wanaamini katika umoja ya Wakenya, katika ile program yetu ama mpango yetu ya mapana na marefu ya broad based, hawa tutawachanganya na tutapata mmoja wao na tutatembea na yule ambaye atapatikana. So we are going to work together. Na mahasidi hawezi kupata nafasi ya kupenya. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana. Technical Training College nilisema tujenge hapa Magarini. Mimi nashukuru ya kwamba imekamilika na tutairudia, na mambo ya equipment nilishaongea na viongozi wa hapa so that we can have the equipment for that college and we can move it forward. Ile barabara mlisema tukamilishe, it is in my plan tukamilishe hiyo barabara. Mumeniambia ya kwamba kuna deni ya hawa maaskofu ya shilingi milioni 1.5. Sasa nyinyi makosa yenu mungenitafuta, sasa mnakuja mnaningojea kwa mazishi kwa sababu gani? Ha? Lakini kwa sababu nimefika, nyinyi maaskofu, kwa hiyo maneno, na kwa sababu imechelewa kidogo, ilikuwa milioni 1.5, sasa nitafanya ikuwe milioni 3 leo, mchukue muende mfanye hiyo kazi ya kujenga kanisa. Lakini ile kanisa ambayo huyu mzee alienda mwaka uliopita akajua neno la Mungu, Bwana Kingi, nitakupatia shilingi milioni 1 mwende mjengee kanisa hiyo kanisa, wajenge kanisa kwa heshima ya huyu mzee, na kama haitatosha mnitafute tena mpaka nikamilishe hiyo kujenga hiyo kanisa, because huyu mzee kwa bahati amejua neno la Mungu na ni vizuri so that we can move together. Sitaki kusema sana kwa sababu mimi niko hapa kuanzia leo mpaka Jumamosi hiyo ingine, mimi nitakuwa hapa Pwani, na niko hapa kwa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii, kwa sababu hii Pwani imebaki nyuma na kuchelewa. Niko hapa kusukuma mpaka tuhakikisha kwamba Pwani iko sambamba na Kenya ile ingine yote. We're going to move together.
Takuwa hapa na mambo ya housing, takuwa na mambo ya markets. Kuna barabara nataka kwenda kuanzisha pale ya kutoka Jomvu kwenda Mariakani. Kuna mambo mengine mengi, kuna maneno ya stima hapa, na tutakuwa na hawa viongozi, tushakubaliana vile tutatembea pamoja. Kwa maneno ya shamba hapa mnasumbuka na mambo ya ADC, nataka niwaeleze Mheshimiwa Kingi tayari alikuja akanitembelea, tukaongea haya mambo, nikaamurisha watu wa provincial administration. Najua kuna hapa regional commissioner tayari, haya mambo yote yamewekwa pamoja. Kabla ya Disemba mwaka huu, nyinyi watu wa hapa mtakuwa na title zenu na hakuna tena mambo ya kusumbuliwa na sijui ADC na nani na wale wengine wote. Na kwa sababu tulikubaliana vile vile mambo ya uskwota katika pwani hii, tayari nimeketi chini na viongozi wenu and I have given the assignment to my brother Kingi here, my brother Mvurya there, and my brother Hassan Joho. Hawa viongozi watatu nimewaeleza wapange mambo ya absentee landlords, na najua they have made progress with my minister for lands, na tayari tuko na pesa ya kulipa sehemu ya hawa absentee landlords. Ile imebaki tu ni hawa viongozi wamalize ku-identify, kusema ni hapa na hapa na pale, ndio tuweze kuanzisha hiyo safari. Haitakamilika kwa mwaka moja ama mbili, lakini tutahakikisha ya kwamba tumetimiza wajibu wetu kuondoa kwa kiasi kikubwa mambo ya uskwota katika pwani hii. So I am waiting for leaders. I think the leaders are aware. Mutapanga vile tutashirikiana, and I said that all the leaders must be involved. Na wananchi pia wahusishwe katika kazi hiyo ya kuunganisha taifa na kuweka maendeleo pamoja. Hatutaki kufanya peke yetu kama viongozi, lazima tuwaunganishe, tuwajumuishe wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo, na wananchi waelezwe, waelewe ni tunaendelea namna gani, tunaendelea vipi, na tutasonga mbele pamoja. So I just want to assure you, the people of this county, the people of this region, that we are determined to have a nation that is united, a nation that is balanced, a nation that is equitable. Usawa ni kitu ya maana sana. Najua na watatu, tunawaomba msamaha wale wanapandwa na hasira, wengine wanapandwa na hamaki,